Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waheshimiwa wabunge wateule na viongozi wote mliopo, kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Spika, sasa tunaweza tukaketi.
Tukio hili ameruhusu ratiba nyingine iendelee, akiwataka wageni waalikwa pamoja na wabunge wanaotarajiwa kula kiapo hapa, wabunge wateule wa viti maalum wawe tayari. Na sasa tumsikilize tena mshereheshaji kwa ratiba inayoendelea hivi sasa. Ikumbukwe tu ni bunge la 12 ambalo lilimalizika punde tu tarehe 13, mkutano wake wa kwanza ukiwa ndio umemalizika, lakini bunge la 12 likiwa limeanza rasmi tarehe 10 mwezi wa 11 mwaka huu. Na hivyo hivi sasa baada ya matukio mengi kupita, leo hii ni zamu ya wabunge viti maalum kuapa, na kama ambavyo hivi sasa ratiba inayofuata tusikilize baada ya mshereheshaji kuruhusu tukio linalofuata.
Mheshimiwa Halima James Mdee.
Mimi Halima James Mdee naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Halima James Mdee akiwa amemaliza kula kiapo hivi sasa, akiwa anarudi tena bungeni kwa tiketi ya viti maalum. Itakumbukwa kwenye bunge la 11 alikuwa ni mbunge wa jimbo la Kawe, na sasa hivi jimbo hilo likiwa chini ya Askofu Josephat Gwajima, na hapo sasa hivi anasaini nyaraka zake baada ya kuwa amekula kiapo muda mfupi tu uliopita. Ni kiapo cha uaminifu hicho. Nikwambie tu mtazamaji kwamba bunge la 12 lilipoishia, ambapo awali ya yote itakumbuka kwamba bunge hilo lilianza Jumanne Novemba 10 kwa katibu wa bunge Stephen Kagaigai kusoma tangazo la rais kuitisha bunge, ambapo kikanuni ilibidi apatikane mwenyekiti wa muda wa kuongoza kikao ili kumpata spika. Mbunge wa Isimani William Lukuvi ndio akaongoza mchakato huo uliofanikisha kupatikana kwa Job Ndugai ambaye alikuwa mgombea pekee kwenye nafasi hiyo ya uspika, na sasa ameitwa mwingine kwenda kula kiapo.
Mimi Grace Victor Tendega naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Hongera sana.
Wa pili sasa amekula kiapo kwenye kundi hili la wabunge wa viti maalum wanaokula kiapo hii leo. Nilikuwa nakwambia namna ambavyo mchakato ulipoishia kwenye bunge hili la 12 ikiwa kwenye mkutano wake wa kwanza, ambapo kwenye kikao cha kwanza sasa William Lukuvi baada ya kuongoza mchakato wa kumpata spika, Job Ndugai akiwa ndiye mgombea pekee kwenye mchakato huo na akitetea nafasi yake ama kiti chake kama alivyokuwa akiongoza bunge la 11. Baada ya kiapo na kuwahakikishia bunge kwa anatarajia bunge la 12 kwa la matokeo chanya zaidi, Spika Ndugai akaendesha zoezi la kiapo kwa wabunge wengine wakiongozwa na mwanasheria mkuu wa serikali Profesa Adelardus Kilangi. Na sasa tusikilize kiapo cha mbunge mwingine.
Mimi Esther Nicholas Matiko naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kiapo kwenye zoezi hili linaloendelea kwenye viunga hivi vya bunge hapa jijini Dodoma. Sasa baada ya kuwapisha wabunge au wateule, Spika Ndugai pia ikiwemo Profesa Adelardus Kilangi ambaye ni mwanasheria mkuu wa serikali, lakini kwa nafasi yake vile vile ni mbunge kwa nafasi yake. Na sasa mbunge mwingine.